Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tutakuta tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Agnes au Aggy Baby. Mwanadada huyu kipindi cha nyuma, kwa wale ambao mfahamu, aliwahi kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano na Uchebe, lakini ikaja kagundulika ilikuwa ni mchongo. Walikuwa wanataka kufanya tu movie, walikuwa wanataka kufanya maigizo ili kumuumiza Shilole. Baada ya Uchebe kuwa ameachana na Shilole, ikabidi amtafute mwanamke Aggy Baby, na akawa kila siku wanashinda wote, mara mume wangu, mpenzi wangu, nakupenda, vitu kama hivyo. Kumbe alikuwa anafanya yote hayo kumuumiza Shilole. Sasa Aggy au Aggy Baby kama anavyotumia kwenye peji ya Instagram jina lake hilo, ameingia kwenye vita nzito kati ya Kajala Masanja pamoja na yeye mwenyewe. Wameingia kwenye vita nzito. Unaona sasa hivi hii vita ya mastaa haiishi. Tumetoka kwa Aunty Ezekiel pamoja na Wolper, sasa hivi tumeingia tena kwa Kajala Masanja pamoja na huyu mwanadada Agnes. Mambo ni moto kwelikweli. Vita ni ya moto, na hapa nitakusogezea mwanzo mwisho vita yote jinsi ilivyo, kuanzia mwanzo Agnes alivyoanza, Kajala naye akaja. Unaona ni watu wengi sana wameweza kumwandama huyu dada kwa sababu watu wanasema kwamba anatafuta kutrend, anatafuta kuongelewa. Ya nini waanze kumzungumzia Kajala, mtu ambaye wala hana time na wewe wala hujawahi kuingia kwenye, yani hajawahi kukujibu chochote, ila wewe unaanza kumtukana kwa kumdhalilisha kwamba ni mwanamke ambaye anavaa vitu cheap sana, vitu vya bei rahisi. Nguo anazovaa Kajala Masanja ni nguo za shilingi 2000, 3000, 5000. Kwa anasupport kile ambacho Mwijaku aliweza kuizungumzia siku ya uzinduzi wa album ya kwake Marioo The Kid You Know, baada ya Mwijaku kusema kwamba Kajala alijaibisha sana, anavaa nguo ya mtumba, anaenda pale mbele ya watu, kuna viongozi wakubwa, halafu ana nguo yake ya mtumba. Kwa kweli alijaibisha sana na hakupendeza. Kwa mwanamke huyu Agnes naye pia amepita mle mle akasema kwamba Kajala umri wake umeenda, halafu ajiheshimu, avae nguo ambazo kidogo ni za stara, nguo ambazo kidogo ni za gharama. Anajikuta yeye ni maisha classic wakati anavaa vitu vyenyewe vya bei ndogo. Ukienda Mwenge unapata kwa shilingi 2000, 3000. Nguo zake nyingi Kajala anazovaa ni bei hiyo, 2000, 3000, 5000. Amejitahidi sana shilingi 5000. Kwa hiyo maana yake unaona ni dharau kiwango cha lami ambacho watu wanadai Agnes amemwonyesha Kajala Masanja, wakati Kajala tunaamini mtu ambaye ni miongoni mwa madada ambao wanakula bata sana. Utamwona yuko Dubai, ametoka Dubai tu last week, alikuwa kule anaenda kuenjoy maisha, vitu kama hivyo, lakini bado kuna mastaa wa kibongobongo huku hawamkubali kabisa. Unamwona kwamba ni mdada fulani ambaye maisha yake ni low class, yani ni maisha ambayo ni ya chini kabisa, hana chochote. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba ila watu sasa yeye ana nini cha kumzidi Kajala? Roho mbaya tu zimetujaa sisi wanawake, ndio maana wengi hatufanikiwi. Hebu atupishe na makalio yake yaliyotawanyika kama kaukau. Mjinga tu huyu, mheshimu mwanamke mwenzio basi. Wanasema kwamba ni Kajala ndo anamwongelea hapo au ni nani? Wanasema kwamba du, ukweli mtupu, hata azielewekagi nguo zake Kajala, kwani uongo jamani? Lazima tukubali bana. Wanasema kwamba ila huyu hajui kwamba anayemsema ni mama wa mtu. Paula atajisikiaje jamani? Au hajui mtu akijisikia vibaya, mtoto akijisikia vibaya itakuwa ni vita nzito sana. Wanasema kwamba hivi Aggy, wewe nani anayekujua katika nchi hii? Kwanza huyu mwanamke anafanya kazi gani? Mimi hata sijui ana issue gani hapa mjini. Unasema kwamba mimi nadhani huyu dada hajielewi, pia haelewi anachokiongea. Mtu haukai na Kajala, unajuaje kama nguo zake ni za mtumba? Hata kama ni za mtumba, ni maisha yake, kila mtu ana maisha yake, naomba umwache. Unasema kwamba leo pale Mboma katika moja na mbili harakati za kuchagua chagua, nikaona gauni kama la dada yetu Kajala, nikasema staki mimi. Unasema kwamba wewe dada, acha kutafuta kiki, maana nyota yako imefifia, unatafuta kurudi mjini kisa Kajala. Hebu jiangalie mara mbili mbili, wewe na Kajala unaweza fikia mkunanazi wewe mjinga, kafie mbele. Ulichokuwa unatakiwa kusema labda kumwambia Kajala kwamba hilo gauni alilovaa lilikuwa halina heshima, maana kulikuwa na viongozi wa nchi, ila wewe umekurupuka ulikotoka na mdomo wako mrefu kama njia ya Kinyerezi. Hebu rudi kwa babu kwanza.
Ukapigwe nyungu kisha urudi mjini kwa staili yako, lakini sio kuanza kumzungumzia Kajala Masanja. Usema dada, tatizo ni zile range au ni nini? Mbona kama vile una makasiriko sana na Kajala Masanja? Amekukosea wapi kwanza? Tuanzie hapo, labda kuna sehemu amekukosea tujue. Usema mweu huyu dada sasa anavaa nini? Alafu huyu mwanamke mwenzie anamwongelea vibaya Kajala Masanja ambaye ameweza mlisha, ambaye anaweza kumlisha, alafu unakuja kumwongelea. Kwa nini wanawake hatupendani jamani? Wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke. Kwa hiyo hampendani kwa sababu nyie wote huwa mnaoneana wivu. Kwa hiyo unajikuta Agnes anamuonea wivu sana Kajala Masanja, anaumia sana anapomuona Kajala Masanja, labda yeye maisha yake anaendelea kutrend, alafu na yeye pia anatamani kuingia mjini. Alitrend kipindi cha nyuma sana, baadaye tena akarudi akaanza kusema kwamba mara anataka kumzalia Feitoto, mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo unaona mwanamke huyu analazimishaga pia baadhi ya vitu viweze kwenda. Wasema hii dress tukili kwa wanayejua kuvaa na imeendana na ile event aliyoenda. Hawa waliovaa nguo za kushona kama waliokuwa wanaenda kwenye send off, ndio naona walivaa vizuri. Hiyo dress ni expensive dress. Akae kimya, hamjui nyie nguo za mastaa. Wasema shati lake ndo la mtumba la buku, asitupigie kelele bana. Kajala wewe pambana tu na maisha yako, achana huyu mwanamke. Wasema kwa nini na nyie wanawake msitukanane? Wasema kwamba hapo kwenye ni mtu mzima amezeeka, hapo nimekubali. Hapo kwenye mtu mzima amezeeka, hapo nimekubali. Wasema huyu anamwambia mwenzie anavaa mitumba, sasa hiyo shati alovaa ka mbona kama vile mpishi wa chekechea, akiko kutulia, anajifanya yeye ana maisha kraski wapi na wapi. Wasema ila watu jamani, huwezi kutoka kwa kiki zako mpaka umpandie mtu jamani, kwani kuvaa ni kitu gani jamani? Ukivaa hivyo mnavyotaka nyie, ukifa hauozi au ukifa utavalishwa hizo nguo zako? Mwacheni basi. Wasema kwamba huyu si ndo mke wa Feitoto? Wote akili zao ni sawa tu, Feitoto na huyu mwanamke akili ni ile ile. Tena Feitoto ameingiaje jamani kwenye hii vita nzito? Wasema kwamba mwambie chawa wa bila ushuru huyu, ingawa sijasikia anachokiongea, ila komenti yako mimi nimeipenda sana. Wasema kwamba yani wewe ni mpumbavu tu, hauna akili, mjinga tu, njoo huku ukajambe mbele. Wasema kwamba nilivyokuwa na mheshimu mwanamke, kumbe naye ni taila tu, hamna kitu chochote, mjinga tu, haujielewi. Nilikuwa nakuheshimu sana, lakini sasa nimekufuta kabisa. Wanawake, hili swala la wivu tutalimaliza lini jamani? Ni ugonjwa mbaya mno. Yaani wengi wetu tunatamani maisha ya wenzetu, lakini ndo hivyo, hatuwezi kuwa kama walivyo wenzetu. Tukubali tu kwamba tumezidiwa na maisha mengine yaendelee. Agnes, acha wivu wa kijinga usiokuwa na maana, acha kabisa. Haifai kuwa na wivu wa namna hiyo.